Umesha cancel?
Okay, asante sana kwa maswali yako. Nitaanza na swali lako la kwanza umeuliza kuhusu kipindi cha Cook with Wema kama tutakuwa tunahusisha couples in the coming seasons. Of course, lazima tuhusishe, mtaona couples wengi, wale ambao watakuwa wako as a pair tutafanya vipindi nao as a pair. Na nili introduce hii mambo ya couple nadhani kwenye msimu wa 4, kwa sababu kulikuwa kuna couples ambao wako wengi wanajitokeza ambao watu walikuwa wanawapenda. Kwa hiyo na mimi naweza kusema kwa namna moja au nyingine najikuta na enjoy zaidi nikifanya couples kuliko nikimfanyia mtu mmoja. Kwa hiyo nitajitahidi kuwapata wale couples ambao wanapendezesha, I mean wanawapendeza watu, watu wanawapenda, watu wanapenda kuwaona. Nitajaribisha sana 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 kuwaita kwenye kipindi ili tuweze kufanya kipindi kizuri na tuweze kuwaburudisheni nyinyi kama mashabiki na kama subscribers wa Wema App. And Throwback Thursday.
What about shemeji?
Na hicho ni kipindi ambacho nadhani kinasubiriwa sana. Tuseme inshallah. Mimi namwachia Mungu kwenye hili. Mimi namwachia Mungu kwenye hili kwa sababu na anaweza pia akakubali au akakataa, au anaweza kwa wakati huo akawepo au asiwepo. Kwa hiyo yote yanawezekana. Lakini I am looking forward ku introduce. Nadhani introduction ya shemeji mmeimiss sana, so I don't know, huko kwenye near future tutajua how it's going to happen. Nadhani nimejibu maswali yako yote.
No, bado moja.
Bado la Throwback Thursday. La Throwback Thursday umeuliza kama
Kuhusiana na project yako na Diamond Platnumz. Any movie ya Temptation.
kufanya project na Diamond, yes, tutafanya. Kwanza tutaanza kuanzia kwenye Cook with Wema. Itabidi tu Simba anikubalie. Yes, kwa namna moja au nyingine. Namuomba pia kwenye press hii kwamba Bwana Simba, bwana, nitakapokuja kukuomba ushiriki katika kipindi changu, basi naomba unipokee kwa mikono miwili. Na imani tutafanya kipindi ambacho kitakuwa kiko epic sana, ambacho hakijawahi kutokea tokea Cook with Wema imeanza. So I'm looking forward to doing that. Mimi kama mimi niko very ready. So sijui kuhusu mwenzangu, kwa sababu katika vitu kama hivi bwana huwezi kumlazimisha mtu. Kwa hiyo je, kama akinikatalia pia nitamshtaki kwa wananchi ili mnisaidie kumuomba. Na kuhusu project yetu ya Temptation, kwa sababu hapa katikati kumetokea vitu vingi kama mnavyojua. Sasa sijui, like I said, mimi kama mimi niko very ready kufanya kazi na mwenzangu, inategemeana na yeye sasa, kwa sababu it needs both sides to be compatible au to be ready. Kwa hiyo I myself am ready, so if na yeye mwenzangu yuko ready, why not? Lengo ni kuwa entertain tu watu na kuwapa watu kitu wanapenda. That's the main thing. Yeah.
Sio la mwisho hili.
Swali lile la mwisho nasikia, yani even my breathing is very bad.
Kwenye kipindi chako umekuwa ukiwaburudisha mashabiki na watu wote wanaopenda mapishi na mastaa wako.
Ndio.
Natamani kujua aliyekuburudisha kwenye kipindi kile kilichopikwa mkakaa mezani ukawa kusema, "Huyu nilikuwa sijui kama anapika level hizi."
Kiukweli labda tu niseme ukweli kabisa, aliyeniburudisha so far kwenye kipindi, nisiwe nikaonekana nimemfavor, lakini Danzak alikuja alipika chakula kizuri sana. Nadhani wote tunamjua Danzak. Ya, nilifanya kipindi na Danzak na Danzak alinipikia chakula kizuri sana. Yaani kwanza alisimamia jiko mwanzo mwisho. Kwa sababu kwanza mwanaume upate alafu anajua kupika. Alisimamia jiko mwanzo mwisho. Kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa sijui kuvipika, lakini nikajua kuvipika that day. So he was the best. Siwezi kumsema the worst, atani mind, lakini so far Danzak was the best. Alipika chakula kizuri sana.
Swala la mwisho.
Ndio.
Kuna clip madam imesambaa unaonekana uko studio na rekodi. Vipi? Tegemea upande wa burudani hapo studio?
Nilikuwa niko studio na Mayon na Lulu. Hapana, ile nilikuwa namuingizia back to. Mimi waga na sauti nzuri sana ya back. Na labda niseme hata kwenye nyimbo za Nasibu Nimeshaingiza sana nimesha harmon sana. Kwa hiyo mimi waga napenda tu kuingiza zile back, naweza kuingiza back. Kuimba siwezi, sitaki kujitia aibu. Kwa hiyo kama wasanii wanapenda back back zile harmonize harmonize, mimi niko vizuri. Kwa hiyo I was just doing that. Hamna nyimbo yoyote ya Wema ambayo inakuja, sitegemei kuingia kwenye kuimba kwa kweli. Mtanicheka nikianza kuimba, siko tayari.
Nyimbo gani ya Diamond ambayo pia kama zinakufanya uliye?
Lala Salama, nyimbo za zamani kwa Lala Salama na nadhani Chanda Chema. Yes. Yeah.
Swali la mwisho.
Swali la maswali, mbona maswali
La mwisho hilo, kama la mwisho.
yanakuwa yasio jamani kuhusu nini?
La mwisho la kwanza, pole sana.
Ndio. Asante. Asante.
Mkurugenzi wa msiba kutoka Muhimbili.
Asante.
Kuna clip yako ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha unachomwa sindano unalia.
Ndio.
Ile ilikuwa ni kama drama queen au ni kweli kabisa unaogopa sindano?
Hapana. Mimi naumwa na currently bado niko kwenye sindano. Leo namalizia sindano yangu ya mwisho. Nilienda kwa ajili ya sindano ya kupunguza pressure. Mimi mishipa yangu ni very thin. Yaani na mishipa iko very haionekani vizuri wanasema. Madokta pia wanapata tabu sana wakiwa wananichoma sindano za mshipa. Kwa hiyo pale kwenye ile clip that was really me crying kwa sababu kwanza naogopa sindano. Alafu pili nilikuwa tayari nimeshatobolewa zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo kila nikitobolewa, nikimove kidogo ile sindano inaenda pembeni. Dawa ikienda pembeni haijaingia kwenye mshipa, unajua maumivu yake. Kwa hiyo that was me really crying, wala sio drama queen. Yani ile hata leo yenyewe nikienda hospitalini lazima nilie vile. Kwa hiyo watu wasione kwamba jamani mi ndo nalia vile jamani, nitafanyaje? Nitafanyaje? Jamani, naombeni mniseme asanteni sana kwa kubear with me na imani tumeelewana. Nashukuru sana. Thank you. Hii safari ya ku make sure kwamba Wema app gets there. Yes.
Mimi siko kwenye social media bali ni shabiki wa Wema yani sana, ila kinacho mimi naumia sana sana ninapoona nakuumiza,
Nashukuru sana kakaangu.
Eh?
wanakuposti vitu vibaya, wanakusema vibaya, wanakuchafua, wakati umejitengeneza kwa muda,
Maskini, pole.
Jamani.
Pole, pole.
umejitengeneza kwa muda mrefu.
Pole kakaangu.
Yaani
Pole.
moyo ndio unaniumiza kwa muda mrefu kama mange.
Pole maskini.
Yaani nakuuliza vitu, yaani mtu anaingia kwenye maisha. Sasa hichi ni kitu gani?
Pole.
Yaani nakuja tena kuna huyo Aristo, yaani naumia.
Jamani, nachukua hata video
Pole.
Yaani nalia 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 na
nichukua video.
Pole.
hichi ni nini?
Pole kakaangu.
Mimi nikupe pole pia nikupongeze.
Labda pesa.